Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Richard Mavoko, msanii wa Bongo Flava, amefikisha malalamiko yake serikalini kwa kutoridhishwa na mkataba aliopewa na uongozi wake wa WCB. Hayo yamesemwa na katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA Godfrey Mngereza alipozungumza na MCL Digital kufafanua kuhusu madai ya mwanamuziki huyo kwa lebo hiyo inayoongozwa na Diamond Platnumz. Mavoko ameonekana katika ofisi za BASATA leo ambapo alienda kuzungumzia mambo mengi, ambapo kuhusu tukio la yeye kuonekana katika ofisi hizo, Mngereza amesema alikwenda kwa ajili ya kujisajili kwani hakuwa amepitia utaratibu huo. Na mnukuu Mngereza amesema, naomba ieleweke kwamba hakuna kesi yoyote tulioletewa na Rich na alikuja leo ofisini kwetu ni kwa ajili ya kuweza kujisajili. Akifafanua kuhusu swala la mgogoro wake na WCB Wasafi, Mngereza amesema tunachokijua hadi sasa kuna malalamiko yalishayaleta kuhusu kutoridhika na mkataba alioingia na WCB na tayari tumepeleka kwa kamati iliyoundwa na waziri ya kufuatilia mikataba hiyo. Akizungumzia madai hayo, mmoja wa viongozi wa lebo ya WCB Babu Tale amesema hayupo katika nafasi ya kuzungumzia Richard Mavoko, akitaka waulize BASATA. Amesema mimi siwezi kulizungumzia hilo, waulizeni BASATA. Hivyo ndivyo wamejibu Babu Tale kwa kifupi kabisa. Mavoko ameonekana siku ya leo katika ofisi za BASATA na hata yeye pia amethibitisha kupitia kurasa yake ya Instagram baada ya kuposti picha ambayo inamuonyesha akiwa katika ofisi hizo za BASATA. Kama utakumbuka vizuri, Mavoko amekuwa adimu kwa muda mrefu sana bila kuonekana tangu tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka huu hapa mpaka leo tarehe 9 ambayo amekuja kuonekana tena Richard Mavoko kupitia kurasa ya Instagram, na ameonekana akiwa katika ofisi hizo ambapo alikuwa yeye pamoja na Godfrey Mngereza, lakini pia alikuwepo pia msanii wa maigizo Doki, na kusindikiza na maneno ambayo anasema nimejifunza vingi, ila kwa muhimu kabisa nimeona umuhimu wa kukaa karibu na walezi wetu, na maana changamoto ni nyingi na kuna mengi, ila yote mnaweza yajua kama tukiwa karibu nanyi. Leo mmenipa maana ya neno mama ni mama, hata kama ni kilema, hata iweje, nyinyi ndo walezi wa sanaa yetu. Niseme tu asante BASATA. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Richard Mavoko kupitia kurasa yake ya Instagram, posti ambayo imeleta comments nyingi, na miongoni mwa comments ambazo zinaonekana ni pamoja na comments ya Kota Hamis. Amesema amecheka kwanza akasema usipostaajabu ya Musa utashangaa ya Firauni. Huyu jamaa mimi nilijua tu nia yake ilikuwa kusoma ramani za Mondi na WCB Wasafi kiujumla, hakwenda kikazi. We ni mnafiki tu mwanzo mwisho, tulikujua. Lakini Kide Boy TZ amesema sawa Mavoko, tumekusoma sisi wana WCB tutaendelea kukusupport cause umetoka WCB kwa amani, sio ugomvi. Mungu akuongoze brother. Lakini Samuel Sky ameandika umekwisha, labda usimvimbie Simba, ufanye tu mambo yako. Ona Slay alianza kumvimbia Simba wa Bongo Flava, ndo kwanza tukampuuza, sasa hivi yuko wapi? Lakini mwingine naona comment ya Official Sikabwe ameandika na ndipo safari yako ya kupotea kimuziki ilianzia hapo BASATA. Damas Conscious ameandika tetesi zinasema umeshtaki WCB kwa mkataba wa kinyonyaji. Kama ni kweli na kuuliza hivi, wakati unasaini hukuusoma au ndio ushajazwa maneno na watu na wewe umewaamini? Haya bana, mifano ipo mingi sana ya kujifunza. Hata kama umejiona unajiweza, mngeamaliza kiustaarabu tu, sio kushtakiana kwa kudhalilishana hivyo, wakati kila mtu akafaidika kwa mwenzake. Lakini comments nyingine naiona comments ya Official Alikiba. So Alikiba huyu ambao unamfahamu wewe wa Rockstar ni Alikiba mwingine kabisa wa Instagram. Yeye ameandika, wewe Mavoko hauna mpango na nyimbo zako za kifala, utapata tabu sana, tunakuzoom tu. WCB Wasafi tushapiga chini wewe na kacheze mpira sasa. Neno mama ulikuwa hujui nini? Mbona unayumba mwana, huwezi kushindana na Simba alafu umetupa hasara. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika huyo jamaa ambaye anatumia jina la Official Alikiba kupitia Instagram account yake. Kwa upande wako, unafikiri alichokifanya Mavoko kwenda kushtaki kwa kuhusu mikataba ya kinyonyaji Ni sahihi ama sio sahihi? Lakini pia una maoni gani kwenye story hii ambayo tumekuletea? Dondosha komenti yako hapo chini, alafu tutaruka nayo.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.